Mheshimiwa Waziri amezindua mchakato huu wa kufanya usaili kwa njia ya kidigitali. Sisi Sekretarieti ya Ajira, kwa maana ya Ofisi ya Rais Sekretarieti ya Ajira, tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba matakwa ya wananchi kwa maana ya waombaji kazi na matakwa pia ya serikali pamoja na wabunge ambao wamekuwa wakiomba sana na wakielekeza serikali kwamba iweze kutafuta namna bora zaidi ya kuendesha michakato ya usaili ili kuwapunguzia adha ya waombaji kazi ambao kimsingi wametawanyika katika nchi nzima. Waombaji kazi wanapata tabu wanaposafiri kutoka maeneo ya mbali kujikusanya wote sehemu moja, kwa mfano kujikusanya Dodoma, kukusanywa kwa ajili ya kufanya usaili, au kukusanyika Dar es Salaam au kwenye miji mingine mikubwa. Lakini kwa njia hii ya kidigitali tumeweza sasa kuendesha saili hizi, kuwafata huko waliko, kwa maana kwamba tunawafata kwenye vituo ambavyo vimebainishwa na Sekretarieti ya Ajira kwamba vinayo mifumo ya kuweza kufanya mchakato hii kwa ufanisi. Kwa mfano, leo tuko hapa Manyara ambapo ndio Mheshimiwa Waziri amezindua rasmi michakato hii ya kidigitali. Tumewafata watu wa Manyara, waombaji wa Manyara, na wapo watahiniwa ambao mpaka sasa wanaendelea na usaili wao, na kote nchi nzima usaili huu unaendelea. Lakini nini faida hasa ya kutumia michakato hii ya ajira kwa maana ya njia za kidigitali? Faida kubwa ni kama zifuatazo. Moja, ni kupunguza gharama kwa wasailiwa wenyewe ambao wanalazimika kutoka sehemu za mbali, kutoka sehemu za vijijini kwenda sehemu ambako usaili unatakiwa kufanyika. Kwa mfano, kufanyikia Dodoma. Sasa mtu anatokea sehemu labda Mara, anatokea Kigoma, anatokea Mtwara, anatokea Pemba. Wote hao wanatakiwa wasafiri kuja Dodoma, lakini kwa sasa hatutafanya hivyo tena. Tutawafanyia mitihani ya mchujo huko huko kwa njia ya kidigitali. Kwa hiyo tunapunguza gharama kwa wasailiwa, lakini pia inaipunguzia serikali gharama za kudurufu mitihani na usafirishaji wake, ambapo wakati tunafanya kwa njia za kawaida, kwa maana kwamba tunapotumia makaratasi, ina maana tunatakiwa kusafirisha mitihani hiyo kuifikisha katika eneo ambako watahiniwa wanafanya mitihani. Kwa hiyo gharama za printing, kwa maana ya printing za zile mitihani, gharama ya karatasi zenyewe, lakini pia gharama ya kuzisafirisha, lakini pia gharama kubwa nyingine ya usimamizi. Lakini kwa sasa gharama hizo zote zimeweza kuondolewa, kwa maana ya kwamba gharama za usafirishaji wa mitihani hazitakuwepo, gharama za uchapishaji mitihani hazitakuwepo, na hakutakuwa na usumbufu wowote ule wakati wa mazoezi haya. Lakini faida nyingine ni kwamba katika kuendesha hizi shughuli za michakato ya ajira kwa njia ya kidigitali, unampa nafasi msailiwa kuweza kufanya usaili mmoja au zaidi ya mmoja kwa wakati mmoja. Kwa maana gani? Kwa maana kwamba msailiwa anaweza kufanya mtihani wake wa kada mbili tofauti kwa wakati mmoja. Akimaliza mtihani mmoja, anaingia session nyingine hapo hapo alipo, na akimaliza ataingia tena session nyingine hapo hapo bila kuondoka eneo la tukio. Kwa hiyo baada ya mtihani mmoja kuisha, kama ameomba tena na ana sifa kwenye kada nyingine, ataendelea na mtihani mwingine hapo baada ya kupewa zile passcode za kuweza kuingia kwenye mtihani huo. Kwa hiyo nitoe wito sana kwa wananchi, kwa waombaji kazi waweze kujitokeza. Mfumo huu ni mfumo rafiki, ni mfumo ambao unapunguza usumbufu wa gharama zinazoingiwa na wasailiwa au gharama zinazoingiwa na wazazi, kwa maana ya kuwawezesha wasailiwa au waombaji kazi kufika katika maeneo husika. Kwa hiyo nitoe wito wangu kwa waombaji waweze kujitokeza katika vituo vyetu ambavyo tumeviainisha na ambavyo wamewekewa kwenye akaunti zao na kuelekezwa kwamba wanatakiwa wafike kwenye vituo fulani. Na kimsingi Taarifa hizi zinamfikia mwombaji kazi mwenyewe, anatumiwa kwenye akaunti yake ambayo amejiandikisha nayo, lakini tumeenda mbali zaidi, tunawatumia SMS kwa maana ya ujumbe kwenye simu yake ya mkononi ukimwelekeza kwamba yeye anapaswa kufika kwenye kituo fulani kwenda kufanya usaili wa kada fulani. Na simu hizo haichagui iwe ni simu ya kawaida ambayo sio ya Android au ni simu ya iOS au ni simu ambazo ni hizi za vitochi, na yenyewe anapata ujumbe sawia kabisa bila shida yoyote kokote aliko, ili mradi tu yuko anapata network. Hata kama yuko shambani analima, atapata taarifa hiyo na ataweza kuhudhuria usaili kulingana na jinsi alivyopata maelekezo.